Za kimpira tu, njia za namna gani? Ngumi? Hamna ngumi. Njia za kimpira tu kwamba tumejipanga vizuri. Kwanza tulikuwa na wachezaji wengine walikuwa hawapo, wewe unaelewa bwana, kulikuwa na huyu
Kibu Dennis,
Bwalia, Kibu Dennis, Mugalu hawakuwepo hao. Na namba 6 yetu ile kutoka hapa Uganda,
Lwanga
Luanga, alikuwa hayupo. Hao wote wako fiti. Kwa hiyo hiyo ndio inatupa jeuri sisi kwamba tutafanya vizuri.
kwa Simba.
Msimbazi.
Unaizungumziaje mechi ya kesho ya Simba pale dimbani Benjamin Mkapa dhidi ya Berkane?
Sisi tushamaliza biashara pale, tushamaliza biashara.
Kwa nini unasema imemalizika biashara? Kitu gani kinakupa nguvu kusema hivi?
Ile distance ya watu ambao walikuwa ni majeruhi tushamaliza, wale watu wapo ulingoni. Ina maana sasa hivi tunataka kuwashangaza hao Waarabu. Isipokuwa kitu kimoja tu, hao wenzetu upande wa pili waache kupokea wageni, kwa sababu sisi tuko zaidi kitaifa. Hii masuala ya kupokea wageni, kesho wanaondoka, kesho kutu tunasema nini?
Asante sana.
Ni kweli mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, lakini mimi kama ni shabiki wa Simba nasema kwamba Simba tutapata pointi tatu muhimu hiyo kesho tarehe 13.
Una neno gani la kuambia wachezaji wa Simba kuelekea katika mechi hii? Wewe kama mshabiki, ujumbe wako kwao ili kuwatia nguvu kuweza kufanya vizuri katika mechi ya kesho.
La muhimu wachezaji ni kufuata maelekezo ya kocha wao, basi ndio kitu kikubwa sana, pamoja na ushirikiano pale uwanjani na nje ya uwanja.
Nyinyi kama mashabiki wa Simba mnajua wajibu wenu kwa mchezo wa kesho?
Wajibu upo, wajibu ni kuwapa support tutakapofika pale uwanjani, ni kuwashangilia vijana wetu.
Kwa hivyo mmejiandaa kufanya hivyo kesho?
Tumejiandaa sana kwa eneo letu hili la Charambe Magengeni. Tutatoka saa 12 asubuhi hapa kwenda kuipa support Simba Sports Club.
Unajua zile nyimbo mbili ambazo meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali ambazo amezitambulisha kwamba zitakuwa nyimbo rasmi kwa kesho katika staili ile ya kushangilia, unazijua?
Ah, no, kidogo nimezisahau zile kwa kweli, nimezisahau.
Basi unatakiwa ufike mapema kabisa ili uweze kuja, au ikiwezekana leo hii watafute mashabiki wenzako uweze kuzijua ili kesho mkaziimbe kwa pamoja kuwapa hamasa wachezaji wa Simba.
Mimi ni Simba Sports Club.
Na Simba Sports Club kesho inashuka dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa kucheza na RS Berkane. Mchezo huu wewe unautazamaje?
Aisee, huu mchezo unauchukulia kwa nyanda za juu sana, kwa sababu mchezo utakuwa mgumu, lakini Simba Sports Club tumejiandaa. Kama wachezaji watafuata maelekezo ya mwalimu, tuna uhakika wa kushinda si chini ya goli 2.
Lakini tayari RS Berkane ilishapata goli mbili kule kwao. Si timu inaonekana sio timu ya kuibeza. Wewe unapata wapi nguvu ya kusema kwamba kesho utashinda sio chini ya goli mbili?
Hilo ni sahihi kwa sababu sisi tulikuwa kwenye ardhi ya ugenini na leo hii tupo nyumbani. Kwa hiyo kuna mchezaji wa 12 juu ya jukwaa, na ndio maana anapata kiburi, na ndio maana anasema kwamba mchezo wa kesho lazima tutashinda. Sisi tutatoa support kwenda kuwashangilia uwanjani. Tutaondoka hapa majira saa 2 kamili asubuhi, tutaelekea uwanjani kwenda kutoa sapoti kwa wachezaji. Tunahakikisha tunarudi na ushindi, tunarudi hapa tunafanya maandalizi mengine ya kwenda kukutana na ASEC Mimosas, na tunahakikisha tutaongoza kundi D kesho.